Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondoa tatizo la ukatikaji umeme nchini, serikali imebuni na imeanza utekelezaji wa mradi kabambe wa gridi imara unaolenga kuboresha upatikanaji wa umeme nchini kwa kufanya uboreshaji mkubwa kwenye miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Katika mradi huo, pamoja na kazi nyingine, jumla ya kilomita zipatazo 3930 za njia ya kusafirisha umeme zitajengwa, jumla ya vituo vikubwa vya kupoza umeme 62 vitajengwa na kilomita zipatazo 2572 za njia ya usambazaji wa umeme zitajengwa. Katika kutekeleza mradi huu, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutatua changamoto ya upungufu wa umeme nchini, serikali inaendelea na jitihada za kuongeza uzalishaji umeme kupitia vyanzo mbalimbali kama vile gesi, maji, umeme jua na upepo. Miradi hiyo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Inatarajiwa kuwa utekelezaji wa miradi hiyo utakapokamilika utaondoa kabisa kero ya ukatikaji wa umeme nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nisikitike sana kwamba sijui kama swali langu lilieleweka vizuri, kwa sababu mimi nilitaka kufahamu kwa nini umeme unakatika katika kwenye maeneo ya biashara. Sikutaka kwamba kwa nini unakatika kwenye nchi nzima, kwa sababu najua tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, ningetamani kufahamu nini mkakati wa serikali kuacha maeneo ya biashara nyakati za mchana waweze kufanya kazi kwa kuto kukata umeme, na umeme huo mkakata nyakati za jioni ili kama kuna matengenezo yoyote yaweze kuendelea. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme umekuwa ukikatika mara 5 kwa siku katika siku 7 katika soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo ni sehemu ambayo wafanyabiashara wengi sana wanafanya biashara zao. Je, serikali ina mpango gani wa kuondoa mgao wa umeme katika soko la Kariakoo na maeneo mengine ya biashara nyakati za mchana ili watu waweze kufanya biashara zao na usiku waendelee na utaratibu wao? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwaifunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na la kwanza la jumla kwamba umeme unapokatika hauchagui sehemu za kukatika kwa sababu njia inakuwa ni ndefu sana, lakini kwa sababu serikali inafahamu kuna changamoto hiyo, ndiyo sasa imetengeneza mradi ambao unaenda kuondoa matatizo ya ukatikaji umeme katika maeneo yote nchini, lakini kwa umaalumu wa maeneo ya biashara kama ambavyo Mheshimiwa Mwaifunga amesema. Mwezi wa pili katikati, mbele ya Mheshimiwa Rais tunatarajia kusaini miradi ya kupeleka umeme kwenye maeneo maalum ya kibiashara ambayo imeanzishwa project inayoitwa Project Mapato katika shirika letu la TANESCO, na ikilenga hasa kwenye maeneo haya ambayo ni ya kibiashara ili ipate umeme wa uhakika muda wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umahususi wa soko letu la Kariakoo, nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba soko la Kariakoo linapokea umeme kutoka kwenye vituo vya kupoza umeme vinne vya Ilala, vya Posta, vya Mnazi Mmoja na vya Station, na inapokea umeme kwa njia za kuleta umeme tunazoziita feeders 13 kutoka kwenye haya maeneo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba haya maeneo yanasaidiana katika kupeleka umeme kwenye eneo hili. Ni kweli kwamba eneo la Kariakoo linapata shida ya umeme mara kwa mara, lakini ni kwa sababu ya shughuli ambazo zinaongezeka pale na pengine tunakuwa hatuna taarifa. Lakini tulichokubaliana ni kuongeza uwezo wa transformer zilizoko kwenye eneo lile ili kuhakikisha kwamba umeme unapatikana muda mwingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kugawana umeme huyu apate mchana apate usiku ni kulingana na maeneo ya mahitaji, kwa sababu kuna maeneo mengine ya biashara yanahitaji umeme mchana na mengine yanahitaji usiku na pengine ni muda wote. Ninachoweza kuhakikishia waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali imejipanga kuhakikisha maeneo yote ya kibiashara yanapata dedicated lines maalum kwa ajili ya kuhakikisha umeme unapatikana muda wote katika maeneo hayo, na hilo litafanyika kupitia hiyo project Mapato, lakini na TANESCO pia itaendelea kulitizama eneo la Kariakoo kama eneo maalum la kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha umeme unapatikana muda wote.